Nikukaribishe tena Jumapili ya leo mahali popote pale unanitazama kutoka, na nishukuru Mungu kwa sababu ametuajalia kuweza kuona Jumapili ingine mpya, na tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ni uwezo wake ametuwezesha mimi na wewe tukaweze kuona Jumapili ya leo. Ningependa tena nikukaribishe katika ujumbe wa siku ya leo, na kama unakumbuka Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili ya Pasaka, Easter Sunday, na niliweza kuzungumzia juu ya wale watu wawili ambao walikuwa wanatembea kuelekea mji wa Emau, na tuliweza kuona ya kwamba walikuwa wanasumbuka sana, walikuwa wamejawa na mawazo kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yametukia. Na haya ni mambo ambayo yalikuwa yanawasumbua sana katika maisha yao, kiwango ya kwamba walikosa tumaini. Na kwa sababu hiyo, wakati Yesu Kristo mwenyewe alijitokeza na akaanza kutembea pamoja na wao, hawakumtambua, hawakumuona kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yamewazingira. Ndugu mpenzi, ninataka nikuambie ya kwamba mambo ambayo tunapitia yangali yako mazito na ni magumu, na hatutaki tukaweze kuachilia hayo mambo yakaweza kutufanya tukaweze kuona uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Leo ningependa nikaweze kuzungumzia juu ya kumwamini Mungu katika nyakati ngumu. Kumwamini Mungu katika nyakati ngumu. Nimekutana na watu kadha wa kadha ambao nimesikia wakilia juu ya magumu ya maisha ambayo wanapitia, kwa sababu tayari kuna wale ambao wamepata mabarua ya kusimamishwa kazi mahali ambao walikuwa wanafanya kazi, na maisha imerudi tena kuwa magumu kwao, na kwa hivyo wanafadhaika, wako na wasiwasi. Na leo ningependa nikaweze kuzungumza na niseme ya kwamba licha ya magumu ambayo tunayapitia katika maisha, tunaweza tukaendelea na kumwamini Mungu na kuweka imani yetu ndani yake. Ningependa nikaweze kusoma mstari mmoja katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 7. Na Biblia inasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa maneno yenu. Biblia ya Kiingereza inasema cast all your anxiety on him because he cares for you. Wacha niseme ya kwamba maisha ni ngumu sana kubashiri. Ni ngumu sana kuweza kujua ni nini ambayo itatokezea kesho. Maisha yamejaa nyakati za kwenda juu, wakati ambao tuko na furaha, tunajisikia kwamba tumetosheka, na pia iko na nyakati ambao tunajipata tuko chini, wakati mambo haiendi vizuri kwetu. Ni rahisi sana kuweza kumtumaini Mungu ama kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu wakati mambo yako sawa katika maisha yako. Wakati ambayo mambo yanaenda vizuri, kule kazini mambo iko sawa, wakati ambao katika familia yako mambo yako sawa, kila mtu ako na furaha, hakuna jambo ambayo inasumbua. Wakati ambayo yale malengo ambayo uko nayo katika maisha unaona ikitimia moja baada ya ingine, wakati ambao kifedha uko sawa, wakati ambao uko mzima wa afya. Nyakati kama hizo ni rahisi sana kuendelea na kumtumaini Mungu, kwa maana kama wanadamu tunapoona mambo kwetu yanaendelea sawa kweli, ndio nasikia tukisema ya kwamba nimemuona Mungu. Wengine wanasema nimeuona mkono wa Mungu, lakini wacha niseme ya kwamba tunasema tumemuona Mungu katika maisha yetu wakati mambo yanaenda sawa. Lakini wakati ambao mambo yanabadilika, when the tables are turned, the way the English people they say, ndio mambo inaanza kuwa ngumu kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Wakati tunaanza kusumbuliwa na magonjwa katika miili yetu, wakati ambao tunaanza kupoteza kazi, wakati uhaba wa fedha unaanza kuyakumba maisha yetu, wakati mambo katika familia haiendi sawa, wakati ugomvi unaingia, vita zinaingia, wakati usaliti unaingia, wakati masengenyo yanaingia, wakati sifa yako inaanza kuharibiwa. Hizo bila shaka, mpendwa, ni nyakati ambazo ni ngumu sana kuweza kuendelea kuweka imani na tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu. Ningependa nikaweze kukuuliza swali.
How do you trust God in these circumstances? Wakati mambo ni magumu kama vile nimetaja, unawezaji ukaweza kumtumaini na kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu katika nyakati ngumu kama hizo? Wakati ambao inaonekana kama haupati suluhu ya matatizo yako, wakati ambao hauwezi kuelewa ni nini ambacho kinaendelea, unawezaji kumwamini Mungu? Je, inawezekana kumwamini Mungu? Wacha niseme ya kwamba ni kweli inawezekana kumwamini Mungu katika nyakati kama hizo, kwa sababu tunamwamini Mungu kwa sababu yeye anatuelewa vile sisi tunajisikia, na kwa hivyo tunahitaji kuenda kwake, na tunaenda kwake kwa kupitia njia ya maombi. Na hiyo ndiyo sababu kitabu cha Petro kimetuambia kwamba cast all your anxiety to him, mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mwenzangu, nataka nikwambia kwamba licha ya kuwa unapitia mambo magumu na mazito, kuna Mungu ambaye anaelewa na anajua yale ambayo unapitia hata wakati kama huu. Na kwa hivyo wakati ambao unajisikia ni kama hautaweza, nataka kukusia kwamba wacha tuendelee ama uendelee kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye anatuambia kwamba yale yote ambayo yanatusumbua tukaweze kumpelekea, na tunampelekea kwa njia ya maombi. Wakati maisha yanaanza kuwa magumu, mwendee Mungu. Yesu Kristo wakati alikuwa anaelekea kifo cha msalabani, unaposoma kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa 34 hadi mstari wa 36, hapa unaona Biblia ikisema akawaambia, na huyo ni Yesu anasema, akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Haba Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Huyo ni Yesu Kristo. Alikuwa anapitia wakati ambao ulikuwa ni mgumu sana. Tunaona ya kwamba akisema ya kwamba roho yake ilikuwa inafadhaika kwa sababu ya kifo ambacho kilikuwa mbele yake. Wakati huu ambaye anazungumza ni Yesu ambaye alikuwa ni mwanadamu, na kama mwanadamu alikuwa anapitia machungu, na ndipo anaomba, anaambia Mungu kama inawezekana kikombe hicho cha mateso amuondolee, lakini akaomba akasema yawe ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, lakini siyo mapenzi yake Yesu Kristo. Na kwa hivyo unaona huyu ni Yesu Kristo wakati ambao mambo yalionekana ni mazito na magumu, yeye aliweza kuenda kwa babake, kwa sababu unapoendelea na maandiko hayo tunaona Mungu aliweza kumjibu, alimtumia malaika ambaye aliweza kumtia nguvu, na basi ndipo kutoka hapo Yesu Kristo aliweza kwenda mbele hadi kifo cha msalabani. Nyakati kama hizo ambao mwenzangu unaona ni nyakati ngumu ambazo unapitia, nataka nikusihi ya kwamba weka tumaini yako na tegemeo yako kwake Mwenyezi Mungu. Continue trusting God despite the difficult circumstances that you are going through. Jambo la pili ni kwa nini nasema ya kwamba tumtumaini Mungu hata katika nyakati ngumu. Tunaweza kumtumaini Mungu kwa kwenda kuangalia maandiko yanasema nini. We can trust God by seeking the truth in the scriptures. Mungu anajua mahali ambao tunaweza kwenda tukaweze kupata jibu ya maswali mengi ambao tunajiuliza wakati ambao maisha yanaanza kuwa ni magumu, na mahali hapo ni katika neno lake, neno lake ambalo halibadiliki, neno lake ambalo linaweza kuaminiwa. Biblia inatukumbusha kwamba tunaweza kumtegemea Mungu kwa sababu yeye anaweza kutegemewa katika hali zozote zile ambazo tunapitia, na kwa hivyo tunaweza kushikilia kwa neno lake ambalo halibadiliki, na neno lake litaweza kututia nguvu hata tunapopitia nyakati ambazo ni ngumu. Sikiza vile Isaya mlango wa 43 na mstari wa pili inasema, Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hilo ni neno lake Mwenyezi Mungu anaposema ya kwamba upitaji katika mambo mengi nitakuwa pamoja nawe. Mungu anazungumzia wakati ambao tunapitia katika hali ngumu, yeye anatuambia kwamba hako pamoja na sisi, na hiyo ndio maandiko yanasema. Na kwa hivyo wakati ambao unaona ni kama unaanza kupungukiwa na imani, unaanza kupungukiwa kumwamini Mungu, enda na ukaweze kuona maandiko ya Mungu yanasema nini katika hali ile ambayo unapitia. Na unapoenda katika neno lake Mwenyezi Mungu litaweza kukupatia nguvu ya kuendelea kuweka tumaini na tegemeo lako kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakuelewa na anaelewa yale ambayo unapita. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu amesema ya kwamba hako nasi licha ya mambo yoyote yale ambayo tunayapitia katika maisha yetu. Kuna hadithi moja ambayo ilipeanwa ya baba mmoja na bintiye. Walikuwa wanatoka katika mkutano wa revival kanisani, na babake huyu msichana alimwambia kwamba aendeshe gari wakirudi nyumbani. Na basi walipokuwa wanaendelea, huyu binti yake hakuwa mzoefu katika mambo ya kuendesha, na kuliweza kutokea dhoruba na mvua kubwa wakiwa barabarani. Na huyu binti yake, kwa sababu alikuwa hana uzoefu sana wa kuendesha gari, alianza kuingiwa na uoga, na akamwambia babake, ninaweza kuweka gari kando? Babake akamwambia, hapana mwanangu, endelea kuendesha gari. Na basi aliendelea kuendesha gari, lakini ile dhoruba ikaendelea kuwa mbaya zaidi, ikawa ya kwamba haoni mbele vizuri. Na huyu bintiye akiwa ako na wasiwasi na uoga, akaambia babake, nafikiri ninahitaji kuweka gari kando ya barabara. Lakini babake akamwambia, hapana binti yangu, endelea mbele. Wakaendelea na magari yale ambayo yalikuwa mbele yao, makubwa na madogo, mengi yalianza kwenda kando ya barabara yakasimama. Lakini babake huyu binti akamwambia, endelea mbele. Ikafika mahali haoni vizuri, akaambia babake, nafikiri sasa lazima tusimame. Lakini babake akamwambia, hapana, endelea. Na waliendelea, na baada ya muda si muda waliweza kutoka katika ile dhoruba. Na walipotoka nje ya dhoruba, babake alimwambia, sasa binti yangu, unaweza kuweka gari kando. Na wakati aliweka gari kando, binti akamwambia, najua baba kwa nini umeniambia niweke gari kando. Babake akamuuliza kwa nini? Akamwambia, ni kwa sababu nataka tushukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kutoka katika ile dhoruba. Babake akamwambia hilo ni moja, lakini kuna jambo lingine. Akamwambia, hebu shuka, tushuke nje ya gari. Waliposhuka aliambia bintiye, tazama, nini unaona? Bintiye akamwambia, ninaona dhoruba. Babake akamwambia, hapana, tazama vizuri. Bintiye akamwambia, sielewi. Babake akamuuliza, yale magari makubwa na madogo ambayo yaliweza kuegeshwa kando ya barabara yako wapi? Bintiye akamwambia kwamba yangali yako ndani ya ile dhoruba. Basi babake akamwambia, hilo ndio somo ambao nilikuwa nataka ukaweze kusoma. Wakati unasimamisha gari kwa dhoruba, inafanya dhoruba itaweza kuchukua muda mrefu kitambo ishe, lakini wakati unaendelea itachukua muda mdogo na utaweza kutoka kando ya ile dhoruba. Ningependa nikaweze kuambia wapenzi kana kwamba ni kweli tuna aina mingi za dhoruba ambayo tunapitia. Yale mambo ambayo ni mazito kwako, hiyo ni dhoruba kwako. Na ningependa nikaweze kukusii usikate tamaa ili ukaweze kufa moyo, bali ningekusii ili ukaweze kuendelea. Usikate tamaa, endelea mbele, endelea kuweka tumaini yako, na hivi karibuni utaweza kujikuta ya kwamba umetoka katika hali hilo. Hakuna hali ambayo ni ya kudumu, kila hali ni ya muda. Na ukiendelea na kushikilia imani yako kwake Mwenyezi Mungu, hivi karibuni hiyo hali ambayo unaona ni nzito kwako na unapitia, utaweza kuangalia na itaweza kuwa nyuma yako. Na kwa hivyo, wasikilizaji wapenzi, wacha tuendelee na kuamini Mungu Nyakati ngumu hizi ambazo tunapitia. Janga hili ambalo tuko nalo la korona ni dhoruba, na kwa hivyo tuendelee na kujikaza, na hivi karibuni tutaiona nyuma yetu, na tutaweza kumshukuru Mungu kwa sababu yeye atakuwa ametuongoza na tutakuwa tumepita na tumevuka upande ule mwingine tukiwa tuko salama. Wacha Mwenyezi Mungu aendelee na kutusaidia tunapoendelea kuweka imani yetu ndani yake. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuombeni pamoja. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako, kwa sababu nyakati kama hizi ambazo ni ngumu tunapitia, wakati wengi wetu wameanza kukata tamaa, tunaweza kuingia katika neno lako na unatupatia faraja na unatupatia tumaini, unatupatia sababu ya kuendelea mbele na maisha. Naomba ili Mungu ukaweze kutushikilia. Naomba kwa ajili ya wenzangu wote wale ambao wanafikia kiwango ya kukata tamaa, Mungu zungumza na wao, na ili wasikate tamaa, ili waendelee kuweka tumaini yao ndani yako, waendelee kukutumainia, na tunajua ya kwamba hivi karibuni tutaweza kuangalia nyuma na tuone umetuvukisha. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutusaidia. Mambo yote tunapeana mkononi mwako, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.